Hapa ndipo tulipo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3, na wanahabari tumefika hapa kwa jambo kubwa moja tu, jambo la kuwapokea mashujaa wetu, wachezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, ambao ndio wanawasili kama unavyoona kwa mbali wakiwa wanatoka baada ya kufanyiwa ukaguzi na maofisa wa uwanja wa ndege. Wanawasili katika ardhi ya Dar es Salaam, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakiwa vifua mbele kwa kutupatia furaha wa Tanzania siku ya jana katika nchi ya Misri kwa ushindi wa goli 1-0, goli lilifanya Tanzania ifikishe alama 4 katika kundi lake na kushika nafasi ya pili. Ikumbukwe siku ya jana kule nchini Misri katika mji wa Canal Suez Ismailia, timu ya taifa Tanzania iliibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Simon Msuva na kutufanya tupate furaha. Kwa mbali namuona Sheikh Kibwana Shomari, Dickson Job ambaye huyu ndo alipiga pasi iliyotengeneza goli kwa Simon Msuva kipindi cha pili. Kibwana Shomari anatoka, lakini pia Dickson Job anatoka, Mudathir Yahya, lakini pia Bacca, pia yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, Metacha Mnata. Hao ni baadhi ya mashujaa waliotangulia kwenye safari ya kwanza wakipokewa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari wa TFF ama shirikisho la kandanda la nchini Tanzania. Naweza kushuhudia namna ambavyo wanatoka, na kizuri tulichoambiwa, taarifa ambayo tumepewa ni kwamba huu utakuwa ni mkusanyiko wa raundi, watakuwa wanatoka kwenye mara tatu. Unaweza kushuhudia namna ambavyo Mudathir Yahya, lakini pia unaweza kuona namna ambavyo kitu kipi kinachoendelea. Nataka tusikie kitu kutoka kwa
Hey.
huyu ndo Bacca sasa, mtu kazi, mtu nyundo, ambaye alifanya kazi yake vizuri sana katika dimba la uwanja kwenye mchezo wa jana. Hapa tunatoka
Lakini ni kumshukuru Mungu kwa kile nilichokifanya, kwa hiyo nitazidi kufanya marekebisho pia kwenda kufanya vizuri. Asante.
bwana, huyu ndo Dickson Job ambaye alipiga pasi assist ikatupatia pointi 3 muhimu. Dickson Job wa Tanzania amefurahi. Kwa mchezo unaofuata sasa Jumanne, wategemeni wa Tanzania.
Kikubwa wategemea mazuri sisi kama wachezaji. Mchezo uliopita tushausahau, tunaangalia katika mchezo unaokuja. Kikubwa ni kujiandaa vizuri katika mchezo huo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mama amenunua tiketi karibu 4,000 katoa kwa ajili ya Watanzania kujitokeza kuja kuwashangilia. Sasa deni lenu kwa Watanzania kwa mechi Jumanne, Dickson Job.
Kikubwa ni waombe Tanzania jitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao. Tunaamini sisi kama wachezaji tutapambana kwa 100% ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Dressing room ilikuwaje Misri kuelekea mchezo wa dhidi ya Uganda ambao kwa mara kadhaa wamekuwa wakituwezaweza sana? Dressing room mlikuwa mnaongea nini wachezaji mkielekea kwenye mchezo ule dhidi ya Uganda?
Kikubwa ni kutiana hamasa na kujua nini tunaenda kufanya na kujua umuhimu wa pointi tatu za mchezo wa jana. Kwa kila mchezaji ambaye alipewa majukumu aliweza kufanya kazi na ndio maana kupata matokeo mazuri katika mchezo wa jana.
Umefanikiwa kutoa assist ya goli siku ya jana, lakini pia kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii wamekuandika kama mchezaji bora wa mechi. Hii kwako umeichukuliaje na umepokeaje kwa mchezo unaofuata?
Ni kitu kizuri, lakini muhimu ni kuendelea kujiandaa na kujipanga kuangalia mchezo unaokuja kuweza kufanya vizuri zaidi ya ule wa jana uliopita.
Unawaambia nini Watanzania kwenye mchezo unaofuata na mnawaahidi nini kwa sababu mko nafasi ya pili, mna alama 4 sasa?
Kikubwa wajitokeze kwa wingi kutupa support vijana wao. Tunaamini tutafanya vizuri kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu hizo za hapa nyumbani ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON katika mwaka unaokuja huko.
Nini siri ya Dickson Job? Umekuwa ukibadilisha nafasi kadhaa kwenye mchezo wa jana, umecheza nafasi ambayo sio unatumikia kwenye upande wa Young Africans. Nini siri ya mafanikio haya na umecheza vizuri?
Kikubwa ni juhudi na kusikiliza mwalimu anahitaji nini, kwa hiyo ni kufuata maelekezo na kutumia kipaji changu kuweza kupambana na kupambania nchi yangu na hayo yote.